Yes, leo tena ndani ya Fresh TV tuna monge la exclusive na niko pamoja na mtangazaji mwenzangu ambaye anaenda kwa jina la Mo Dizo. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana kwenye media na leo tumekutana tena kwenye bonge la television kubwa kabisa la online likiitwa Fresh TV. Leo tuna exclusive na mbele ya kamera yako unaoniona hapa naitwa Baba Tayan, naitwa Maka Famu wa fundi teacher Mtumbadi. Leo tunakuletea vitu vizuri sana. Behind the camera tuko na mtumbadi mmoja hivyo kuitwa Naris. Leo naamini ndani ya nyumba kutawaka moto kwa sababu wataalamu wawili wamekutana. So Fresh TV tumeamua tukuletea exclusive na update zote ambazo zimekuwa gumzo sana. Modizo, na leo tuna habari kubwa ya kuhusiana na mechi ambayo imechezwa siku ya jana. Imekuwa ni habari kubwa sana. Tumeona pia hadi wasanii wa Bongo Flava wametoa nguvu zao kubwa sana. Diamond Platnumz naye jana alikuwepo pale Mwanza CCM Kirumba akiushuhudia ule mtanange mkubwa wa Simba na Yanga. Tunasema watani wa jadi. Tukirudi sasa kwenye Fresh TV tunataka tuzungumzie mchezo mzima ambao jana ulifanyika na Faisal Fei Toto akiwa ni mmoja aliyelipatia goli la ushindi timu ya Yanga. Tunataka sasa tuianzie kwanza kwenye story nzima ya mechi ya jana. Modizo, nadhani wewe ni mmoja wa washabiki wa mpira na ya tuianze hii story
Aswa. Kwa haraka haraka zaidi unajua Yanga na Simba ni timu kongwe kwanza kwa taifa letu hili na Afrika Mashariki.
kabisa
Watu wa michezo wanasema ni dabi ya tatu kwa ukubwa Afrika.
kwa ukubwa Afrika.
Kwa hiyo ilikuwa ni gemu ya moto sana.
Ndio.
Na uzito wa ule mchezo bwana, kwa sababu hii ni gemu kama ya tatu hivi ukiachana na ile ya iliyopita ile 4-1, au akikutana wanaenda sare sare.
Ndio. Yep. Iliyopita ya
Sasa Mwanza kila mmoja akasema hii ngoma mtu anaenda kutoka matuta hivi.
matuta, lazima mshindi apatikane
Lazima mshindi apatikane, sababu ni nusu fainali ambayo inataka mtu huyu mmoja aende fainali.
moja.
Sasa cha ajabu gemu iliisha mapema sana.
Ndio.
Nikizungumza imeisha mapema, lile goli kama liliwakata moto watu wa Simba, mazingira ya goli ilivyotokea, na tunafahamu Faisal kwa kupiga mashuti ya mbali akamfanya Beno Kakolanya ashindwe la kufanya pale langoni.
Yep. Ndio.
Kwa ni mechi moja nzuri sana kwa kuitazama, lakini huenda tungeona ubora zaidi kama ingepigwa kwa Mkapa, sababu ya ubora wa uwanja na ubora pia wa kuingiza idadi kubwa ya mashabiki.
Yep.
All timu ilikuwa, game ilikuwa nzuri. Tumeona pia mshindi kapatikana ni Yanga. Kwa nusu fainali ya jana tunasema Yanga ameingiza miguu miwili kwenye fainali. Labda tuwakumbushe tu watazamaji wetu wa Fresh TV kwamba ilishatokea Faisal kufunga goli kama lile kwenye michuano kama hii ya Azam Federation Cup, na una kumbukumbu vizuri Maka, eh?
Yeah. Yep. Ya, na kumbukumbu Yanga ilifungwa goli 4 na Simba, ilikuwa uwanja wa Mkapa pale, na Faisal alilishindia timu yake ya Yanga goli 1.
Yes.
Na tumeona pia jana Faisal huyo huyo ameishindia tena uongozi timu yake ya Yanga. Hebu tumzungumzie Faisal. Faisal ni mchezaji gani kwako?
Mimi kwangu Faisal kwanza najivunia kuwa na mchezaji wa Kitanzania kama Faisal.
Yeah.
Si kwa sababu ameshinda jana, lakini jitihada ambazo anazionyesha mwenyewe naona.
Sawa kabisa. Yeah. Kweli.
Lakini niwakumbushe tu mashabiki wa timu nyingine na makocha ambao wanakutana na timu nyingine kwenye michezo yao, waondoe ile fulani ndo atakayefunga na kumwekea mabeki wengi na kuwasahau wachezaji wengine, kwa sababu kama jana Simba ingekuwa makini beki zao basi wasingemruhusu Faisal kuweza kupiga ile shuti, lakini macho yao yalikuwa kwa watu wengine, kwa Mayele.
Yeah. Sure. Wengine wali kwa Mayele. Ya, tulikuwa tunaona mara nyingi sana Mayele ndo alikuwa akijaribu kusakamwa sana.
Iko hivyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Faisal namzungumzia kama tunu ya taifa la Kitanzania, namzungumzia kama tunu ya Wazanzibari, kwa sababu kwanza ana nidhamu, cha pili tetesi ambazo nimezipata jamaa ana skills kubwa.
Yeah.
Yaani ukimwambia kwamba 18 shoot, ana shoot kweli.
Modizo, tukianzia kwenye swala zima la mchezo wa jana, kulikuwa na muda mrefu wa kuusubiria. Watu waliona ile dabi iliyofanyika uwanja wa Mkapa, walitoka sare, watu wakasema tunataka tuone nani mkubwa. Na sasa hivi kidogo inaonekana Yanga kwenye upande wa kikosi chake umekuwa unaona kabisa hii timu imejijenga, imekamilika kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Lakini sasa hivi kidogo Simba imekuwa kama kikosi chake hakieleweki, tukiangalia Chama, tukimwangalia mtu kama wakina Chris Mugalu, jana alikuwa anatupiwa maneno mengi sana Chris, kwamba Chris alikuwa yuko katika fomu nzuri. Pia tukiwaangalia hata wachezaji kama wakina John Bocco, wakina Kagere, sasa hivi kidogo wameonekana kuchoka. Wewe unahisi kikosi cha Simba sasa hivi kimepungua sehemu gani?
Mimi sio mwana sport sana, lakini huwa naamini kwenye ukweli na uwazi.
Yeah. Ndiyo.
Unajua Maka, hizi timu zetu mbili hizi ni timu zinafigisu sana za ndani kwa ndani.
Yeah. Ndiyo.
Kiukweli miezi kama 8 iliyopita nyuma, Simba ilikuwa bora sana.
Nyuma, yeah. Sana.
Mpaka Simba inaingia klabu bingwa, si kwamba imebahatisha.
Kabisa.
Imefanya jitihada nyingi. Tumeona wamekuja Al Al, wamechezea, wamekuja sijui nani wamechezea kwa Mkapa, lakini hakutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani.
Yeah. Sure.
Unanielewa vizuri? Sasa amerudi kwenye ligi. Simba alitakiwa arudi na moto aliokuwa nao kimataifa. Lakini baada ya kurudi huku kakuta pia watoto wanakaza, kina Mbeya City ndo wao, na Mungo, wakina Azam, tumeona pia waliokuwa chini kule wanafanya vizuri, wanarudi juu kujikwamua kushuka daraja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi viongozi wangu wa hizi klabu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara wawe wa kweli.
Yeah.
Kama kuna changamoto kwenye klabu wawaambie mashabiki.
Modizo, samani kidogo. Ukizungumzia uongozi unaizungumzia TFF. Au ukizungumzia uongozi unazungumzia uongozi wa timu moja kwa moja kama ni Yanga au ni Simba. Ya, tuje sasa kwenye uongozi wa Simba au uongozi wa timu husika.
Na hapa nazungumzia uongozi wa timu.
Wa timu husika.
Yaani TFF ni baba.
Yeah. Baba ya anaangalia.
Kwa hiyo watoto ni hawa Simba, Yanga, Mtibwa, Kagera Sugar na Mungo.
Okay.
Kwa hiyo humu kwenye watoto sasa kuna viongozi. Sasa viongozi hawa kukiwa na changamoto ndani wanashindwa kuitoa nje, wanabaki nayo wenyewe.
Sawa sawa. Okay. Sasa hivi tuhuma kubwa zinavyosemekana kwenye upande wa timu ya Simba zinapelekea kocha kuonekana mbovu. Wewe unahisi kwamba shida ni kocha au shida ni hicho unachokisema wewe Modizo ndio kinapelekea pia timu ya Simba sasa hivi kuonekana kama wamekubali matokeo, kwa sababu tunaona hata ligi kuu sasa hivi Yanga wanasubiria pointi 3 tu ya kuweza kutangaza ubingwa, ambao Simba sio kawaida yake kuonekana kuwa kushikilia tu hatua za kusema lolote litokee.
Nikukumbushe kitu na niwakumbushe pia watazamaji wa Fresh TV.
Fresh TV, yeah.
Wakati anauzwa Miquissone, nilimsikia CEO wa Simba Bwana Mo Dewji kwenye interview kwenye mapresi mbalimbali akisema Miquissone hajafanyaje?
Yeah. Yeah, Mo Dewji. Yeah. Hajauzwa.
Hajauzwa.
Bwana wewe.
Akatuaminisha hivyo kwamba Miquissone hajauzwa, lakini mwisho wa siku Miquissone kauzwa.
Hajauzwa. Yep. Ni kweli.
Unanielewa?
Ni kweli kabisa.
Kwa mwisho wa siku ni usiri ndio unaharibu. Kwa hiyo uenda pale kwenye klabu ya Simba si wachezaji, si kocha, lakini kuna vitu haviendi sawa.
Haviendi sawa. Nikukumbushe pia kuondoka kwa Manara kumekuwa na tatizo kubwa pia kwenye upande wa timu ya Simba. Tumeona pia Manara alikuwa na mchango mkubwa. Bwana Haji Sunday Manara alikuwa anacheza mpira kabla mpira hujaenda kuchezwa. Sasa hivi Sunday Manara yuko timu ya Yanga Sports Club.
Yanga, Yanga, Yanga.
Wewe uhisi labda pia mchango wa Manara ulikuwa mkubwa sana kwenye upande wa timu ya Simba?
Unajua Manara ni Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam.
Unanielewa?
Anajua fitina za Dar es Salaam.
Anaelewa fitna.
Yeah.
Na hata mashabiki wa kambi nyingine kabla ya mechi siku mbili Manara alikuwa anafanya media tour.
Yeah.
Anachokifanya timu yake iwe nzuri iwe mbovu, lakini maneno yake yanakuwa yana nguvu huenda kuliko hata wakati huo timu ikiwa ina perform.
Ndio.
Kwa hiyo yale maneno huwa yanaingia kwa wachezaji, yanaingia kwa viongozi, yanaingia kwa mashabiki. Kwamba bwana, kauli ya Manara imesema kesho atoki mtu taifa.
Atoki mtu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata wapinzani wanasema tunaenda lakini haiwezekani Manara ajigambe vile. Kwa hiyo huenda kujigamba vile kuna behind kiko nyuma ya nani? Ya Manara.
Jamani,
Kwa hiyo Manara maneno yake yalifanya pia Simba kuwa bora kidogo.
tuzungumzie sasa ukubwa wa Yanga sasa hivi. Unauona wapi ili tutoke sasa kwenye pointi ya hii
Na hii kwa Yanga niwakumbushe kwamba yanaanzaga maumivu afu ndio inakuja furaha.
furaha ya.
Wameumia miaka minne, misimu minne wamekosa chochote kile ukitoa Mapinduzi Cup.
Ya misimu minne Simba imekuwa iko juu ya. Kabisa. Ya.
Kwa hiyo miaka minne ile walivumilia lawama, walizikubali changamoto, matusi, lakini wakashikamana.
Matusi. Yeah.
Kwa hiyo kwa Simba inaenda kutokea kama kwa Yanga.
Nikukumbushe pia kulikuwa na bakuli lilikuwa linapitishwa la wananchi.
Michango wamepitisha sana.
Unalikumbuka lile bakuli ndugu yangu?
Nakumbuka kuna bakuli.
Unajua pale kiukweli tumefundishwa pia kuweza kuzikumbusha timu zetu pale wanakopata mafanikio wajaribu kuinvest pia, kwa sababu tunaamini hata timu za Ulaya kuna vitu vikubwa wanavifanya, mfano Arsenal, Manchester, West Ham na timu zingine Barcelona. Timu haimtegemei tu mwekezaji.
Pia inatafuta uwekezaji wake, kwa sababu tukitegemea tu mwekezaji, akitoka yule mwekezaji timu zinayumba. Tumeona pia Yanga ilikuwa na kiongozi mkubwa sana hapo nyuma, Yanga ilikuwa inafanya vizuri, lakini alivyoondoka Yanga ikaanza kuchangisha bakuli. Tusije tukashangaa hata Mo akitoka Simba, Simba itaanza kuchangisha bakuli. Kwa hiyo
Na niliulizwa swali kama mwanahabari kwamba hivi fedha ndio inatengeneza kikosi bora au kikosi bora kinajijenga chenyewe kuwa bora nje ya fedha?
ndio. Mo nikuambie kitu kwa sababu una jina la mheshimiwa wa Simba Bwana Mo Dewji, wewe unaitwa Mo Dizo. Pesa haijengi timu, bali timu inajengwa na pesa. Kwa sababu gani?
Na pesa.
Unaweza ukawa na pesa nyingi kama Azam. Azam ina pesa nyingi sana kwenye kuzungumzia kwenye upande wa timu yenye fedha, lakini bado unaona hata kwenye kuchukua ligi kuu inasuasua. Kwa hiyo wanayumba.
Wanayumba.
Kwa hiyo sio tu pesa ndio inacheza mpira, bali pia pesa inaweza kawa ina support kuwapa motisha wachezaji kuweza kufanya vizuri, lakini mimi siamini sana kwenye pesa.
Yanga wanakwenda kwenye klabu bingwa, lakini hata kama wasingechukua ligi kuu au kama watachukua Azam Federation Cup, kama wataingia finali na kuchukua, bado Simba iliwatafutia nafasi Yanga.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio. Una maana gani hapo Modizo?
Namaanisha Simba amepambana akaja kutolewa. Kwa kitendo cha kutolewa kile, kutokana kupambana kwake, akaambiwa bwana wewe na CAF utaleta timu 4 huku.
Akaja kutolewa. Ndio. Ndio. Huku. Ndio.
Kwa timu 4 zitaenda shirikisho.
Shirikisho.
Sasa Yanga alichokifanya kwa jitihada zake, kama atachukua ligi kuu, ina maana atakuwa amepata nafasi zaidi ya 2.
Yeah. Ya mbili.